Nini unaniita kwa hasira kiasi hiki? Nyamaza! Tena usinipigie kelele. Unanitoa ufahamu, si ndio? Unajua ulichokifanya? Umeniuzi sana. Kwa nini unaniingilia mapenzi yangu na Njenje? Hivi unajua ni kiasi gani nampenda Njenje? Njenje nampenda sana na sitoweza kumwacha. Unajua anazonipa? Unajua raha anazonipa? Siwezi nikamwacha Njenje hata siku moja.
Kwa sasa mimi hayanihusu. Na sio kazi yangu. Nimekuja kufanya kazi moja tu. Kazi niliyotumwa na mkuu kuja kuifanya na nitaifanya. Kwa hiyo unitishi.
Hivi unajivunia mkuu wako, si ndio? Sasa nakupa taarifa ya kwamba yule binadamu nimetokea kumpenda, tena nimempenda, sitomwacha abadani. Nampenda kutoka katika nafsi yangu, katika moyo wangu. Kumwacha itakuwa ni ngumu, hamwezi kunitenganisha na Njenje. Hivi unajua raha anazonipa? Unajua joto analonipa Njenje mimi? Unajua utamu gani ananipa Njenje mimi? Nyie majini ni wabaridi siku zote, ni wabaridi. Sijaona type yangu kwa kuwa na jini katika mji wenu ule. Mimi nipo na Njenje, binadamu niliyetokea kumpenda kwa dhati kutoka katika nafsi yangu. Sasa huyo bosi wako kamwambie hawezi kunitenganisha na Njenje. Na kusisitiza, nitakunyonga, nitakushika shingo yako, nitaiviringisha, hutokuja kuamini. Achana na mimi, usinichezee mimi. Sitaki ujinga wako uniletee katika mji wangu. Himaya hii itabaki kuwa himaya yangu mimi. Nilikukaribisha kwa wema, naomba usinipande kichwani.
Awe wako, asiwe wako, kama kweli wewe ni jini kasasa, una nguvu kumshinda mkuu, utanifanya hicho kitu unachotaka kunifanya.
Wewe
Dada, mume wangu na leo haamki. Haamki. Amsha amsha na wewe wapi?
wewe unafanya nini?
Mimi hata sielewi.
Wewe ni mke, unatakiwa kujua changamoto zote za mume wako.
Sasa nitajuaje dada eh? So amsha amsha na wewe wapi? Haamki.
Wewe ni mjinga kabisa. Eh? Wewe unanipandaje mimi kichwani? Hata kama wewe ukoje, lakini wewe bado ni mwanamke tu. Na hata Mungu mwenyewe amesema sisi ndio viongozi wenu. Sasa kwa nini unataka kunitawala? Eh? Ndoa yangu bado changa hii. Hii ndoa bado changa. Inawezekana vipi? Eh?
Wewe unacheka nini?
Niwashauri kitu, hii ndio mngeachana nayo, maana mnakuelekea mtapata kichaa.
Hivi hivi vituko vyote vinatokea humu ndani, wewe unafurahia?
Sasa mbona hivi vitu vidogo sana? Kuna makubwa yanakuja, ila hivi vitu vidogo sana.
Na kwa hii tunashinda.
Kidole hiki hapa tupinge, tashinda.
Unaogopa ogopa nini? Hmm? Sogea hapa. Unaogopa nini? Sogea hapa. Umetoka wapi?
Nimetoka huko nje.
Umetoka nje kufanya nini wewe mwanamke? Eh? Hivi mimi nimeoa mke au nimeoa mpelelezi?
Yaani nimeoa mpelelezi sasa aanze kunipeleleza peleleza humu ndani. Kwa nini mwanamke usitulie ndani kwako? Usitulie kitandani kwako? Kutwa ukifika tu usiku mke wangu, umetoka nyumba hii unaitawala unavyo. Hivi wewe mtoto wa kike umefundwa wewe? Wewe umefundishwa, unajua maana ya mume na usiku wewe? Kwa unakuwa unazurura zurura tu humu ndani. Kwa unazurura zurura tu humu ndani. Nisikilize wewe. Usifuatilie nyendo zangu. Usinipeleleze peleleze, mimi ni mume wako. Nimekuoa kukuleta hapa kwa sababu wewe ni mke wangu, utulie humu ndani. Umeona? Kwa kazi moja tu. Nimelipa mahari kwa kazi moja tu ya kuniburudisha kitandani. Na Mungu akibariki, akitujalia heri, nikupachike ujauzito, mimba itune ikue miezi 9. Tukupeleke leba ukajifungue. Hapa ndani nijaze watoto waniletee fujo. Huyu achezee ua, huyu atupetupe mto, mmoja achukue ang'ate limoti, mapazia haya kidogo ya vurugwe, nikirudi hapa kwa kuna fujo fujo nyingi. Lakini wewe sasa nimekuona una kaka zako umekuwa kama mpelelezi askari kanzu, kutwa umetoka usiku. Kwa nini usiku wewe unapenda kutoka toka kitandani? Kwa nini usiku usihudumie mumeo?
Unajua mume wangu unaniogopesha. Huko nilikotoka nasikia makelele. Na udi humu ndani tena unaanza kuniambia ngonjera zako nisizozielewa mimi.
Haya makelele umeyataka mwenyewe. Ungetulia kitandani kwako, makelele ungeasikia wapi wewe mwanamke? Ukitoka nje huko kuna makelele, nje kuna watu wengi, kuna walevi, kuna wachawi, kuna watu wanagombana, kuna magari. Lazima usikie kelele. Ungelala na mume wako wewe ungepungukiwa nini? Acha kutoka toka nje, usinipeleleze, niache.
Unajua mume wangu kuna kitu unanificha. Kitu gani hicho unachonificha?
Nisikilize wewe mwanamke. Nisikilize kwa umakini. Napambana vita nyingi sana kwa sababu yako. Na wewe mwenyewe unaleta manjegeka. Sasa kuwa makini, mdomo utakuponza huko. Kila siku nakupa warning na kuonya, achana na kunipeleleza, achana na kunifuatilia fuatilia. Sawa sawa, hebu ingia ndani bwana. Ndani bwana, muda huu na nikute ushasaula hapo kila kitu, mambo ya kila kitu nikute ushakeka sawa mwenyewe. Mguu pande mguu sawa hapo. Vitafute kila kitu hapo. Mimi nikija namaliza tu. Wewe vipi wewe?
Za saizi
Nzuri.
wewe ni nani? Mbona saizi
Ujio huu nimekupata wewe.
umenifuata mimi, kuna nini?
Yaani nimechoshwa. Nimechoshwa na tabia zako. Unazokaa unakaa unanizungumzia zungumzia. Unakaa na njenje muda wote, mchana, usiku, jioni, unaniteta mimi. Unanizungumzia mimi. Sasa unakaaje unamzungumzia mtu usiyemjua?
Mbona unanichanganya? Yaani mimi nakuzungumza wewe vipi?
Unajitoa ufahamu.
Kwa hiyo umeshaanza kukataa mwanamke wako. Mchana wote umeshinda naye huko, sasa hivi kaamua kupata usiku, si ndio?
Wewe funga bakuli lako tena ukome. Kama una akili timamu, ungefuatilia hicho kinuksi ambacho unacho kinachokufanya ushindwe kuolewa. Sio unakaa unazungumzia mimi.
Kwa hiyo ina maana mume wangu wewe ukikaa ni kuniongelea mimi, si ndio?
Hebu mke wangu naomba nisikie.
Ina maana uko kote mtaani unaona mimi sina ruksa kuolewa mimi eh?
Naomba nisikilize kwanza. Naomba nisikize vizuri, sawa?
Kwa unavyonipenda wewe, mimi najipendekeza kuolewa. Mwambie mwanamke wako.
Naomba nisikize vizuri. Simjui anijui. Sawa? Kaja saizi usiku.
Mimi namjua wapi?
Usiku ndo muda wangu mzuri wa kufanya kazi. Sasa basi, nimetokea kukupenda na nimekuamini vya kutosha, ninakupa kazi, na kazi yenyewe ni kumlinda Njenje. Chochote atakachokifanya kibaya, wewe utawajibika. Akiwa na mwanamke wa aina yoyote, wewe nitakupa adhabu. Sitaki Njenje awe na mwanamke wa aina yoyote.
Hebu nisikilize. Sielewi. Njenje na wanawake wawili. Mmoja jini, mwingine binadamu. Sasa wewe ni nani mpaka yani sijaelewa yani wewe ni nani?
Swali zuri sana. Unataka kunijua? Unataka kunifahamu, si ndio? Nitakuonyesha show na inatakiwa unijue kuanzia sasa hivi kwa mimi ni nani.
Vipi na majani yako kitandani?
Haya si majani, hizi ni dawa za kwetu. Dawa zinatumika kupaka mwilini, hata mbaya aje vipi akugusi.
Mimi basi dawa zako zinaniumiza bwana.
Sasa haya tena mazuri, hasa mwanafunzi wa chuo. Ukipaka haya ukienda chuoni, ukiingia darasani, akugusi hata nzi.
Wewe!
Unaogopa nini? Hizi ni dawa, si majani.
Hivi unajua dawa zako zinanikera?
Yaani ni dawa.
Hebu acha kufanya hicho unachokifanya. Mimi sitaki upumbavu wako. Tafadhali naomba utoe dawa zako nje.
Wewe! Jamani. Wewe nini? Ngoja. Hivi huyu ana shida gani? Hizi ni dawa za kwetu.
Nani tena? Nani usiku? Nani huyo? Ingia. Dada vipi, mbona usiku tena, kuna shida gani? Shagombana.
Kaka, sijui niseme nina hasira, sijui niseme nimekasirika, yani sijui niseme nini, ila tu niseme nina hasira. Yani nina hasira sana kaka. Yule dadake wifi yule kajipaka midawa, sijui ni midawa, sijui ushirikina, sijui uchawi, yani ananuka uchawi mwili mzima, nashindwa kusoma, nashindwa kulala, sielewi hata naishije mle ndani. Anacheka.
Sikiliza mdogo wangu, sio na wasiwasi, unajua niko kimoja. Yule kazaliwa muda mrefu sana. Sasa ule vidogo vidogo vyote wenzake vimeuliwa. Kwa hiyo sasa hivi yule anapiga nyungu. Anapiga manyungu machafu, mafusho ili apate mume. Sio, umenielewa? Kwa hiyo wao sio na wasiwasi, mwenzako yule anapambana apate mume hata wa kuokota tu bwana, mahali hamna, imepita imepita ndo anachopambana. Ana uchawi wowote yule.
Kaka, moyo wangu unawaka moto, nashindwa kulala, yani nashindwa kufanya kitu chochote. Nihisi kama ananiunguza, yani sijui nifanyeje, yani sielewi, yani nawaka moto.
Dawa ya moto ni moto. Wewe anamletee moto.
Shemeji, shemeji, huyu mdogo wako ana laki jambo. Mimi zile dawa napaka kwa ajili ya kujilinda. Yeye anasema dawa zinamuunguza. Ana nini huyu?
Mdogo wangu subiri kwanza. Hii kesi niachie. Wewe unasema unapaka dawa za kujilinda. Wewe ujilinde, humu ndani kuna alikaida humu. Ah, humu ndani kuna shida gani? Kuna mchawi humu ndani? Kuna shida humu ndani? Alafu wewe kwenye mji wa watu, mbona unakuwa kelele? Hii nyumba ni ya mdogo wako, sio ya kwako wewe shemeji. Wewe uko hapo unakaa siku 7 tu unaondoka. Umeelewa sio shemeji? Kwa usijifanye wewe ndo kielele kusema unajilinda. Si umeelewa? Wewe shemeji utakuwa mimi uniambie tu, bwana shemeji, mimi nachoona kwa sababu mimi sijaolewa, natumia ya mafusho yangu ili nipate mume hata kuokota. Mimi nitakuelewa. Lakini mambo ya siasa siasa zako eti wewe ujilinde, sisi wenye nyumba hatujajilinda, ujilinde wewe.
Shemeji, humu ndani kuna vita vingine ambavyo havionekani kwa macho. Lazima upake dawa. Sasa huyu mdogo wako sasa hivi dawa zinamuunguza. Hii ni vita kaitafuta ndugu yako.
Umeona kaka? Kaka umeona?
Wewe nani? We shemeji, toa budu hizo. Toa budu katika mwili wako, mdogo wangu alale kwa amani.
Ili jambo niachie mimi, usiwe na wasiwasi. Mimi yule watu kama wale mimi na dakika mbili kuna sehemu nitamshtaki yule, anatiwa bakula hizo mbili. Vumba lote linatoka lile.
Kaka mimi nalalaje? Mwenzako siwezi kulala. Mwenzako nawaka moto, moyo wangu hautulii. Nalalaje? Mwenzako siwezi. Unachukulia vitu vyepesi. Nimekwambia chumba kinanuka uchawi, unaniambia nikalale. Nilale wapi? Mimi siwezi kulala naye.
Ah, we sasa wewe mdogo wangu kwa leo sasa utalala wapi? Ukilala hapa sebuleni ujue mdogo wangu hapa asubuhi tutanuniana tu. Mimi kakako najijua huko chumbani. Kama kafanya au. Kwa leo pale wewe tafuta tu hata ndimu, mkaa au ujue nini nikwambie kitu tungepata bange. Hapa sasa usiku. Ingawa hapa ungeniambia tungetafuta bange moja.
Kila kitu linachukulia masiara.
Bange ndo dawa ya uchawi. Wasomi wana shida basi pale mwenyewe anawaza wanaita nini? Chemist sijui. Mbona ningeenda wewe? Wewe kama umelala wewe unaamka tu ndani ukilala humo leo mishuti tu.
Wewe ni nani? Maana ndani naishi mimi, mdogo wako, na wifi yetu na shemeji yako Njenje. Wewe nani?
Haina haja ya kunifahamu. Nimekuja hapa, nimekuja kukuonya.
Mimi?
Ndio.
Kuna nini?
Kuanzia leo, sasa hivi, usiku huu, acha kutumia hiyo midawa unayoitumia. Unajipaka midawa mwilini, midawa yako inanichefua, inanikera, inaniumiza. Sitaki utumie tena hiyo midawa, na kama utaendelea na ubishi, nitakuua, nitakunyonga, nitakupoteza duniani.
Hapo sijajua kosa langu ni nini? Alafu sija kujua mwenzangu vizuri, wewe ni nani? Hebu nitambulishe kidogo, wewe ni nani? Na unafanya nini saa hizi hapa?
Usitake kunikera, usitake kuniumiza kichwa changu tena, usinichanganye. Nimeshakwambia hiyo midawa unayokaa humo ndani unajipaka inaniumiza kichwa changu, inanisumbua, sipendi, naumia. Usirudie, na ukirudia kuanzia sasa hivi nitakukamata, nitakunyonga.
Aya, sawa, sikosi. Niambie wewe ni nani?
Usinitibue, narudia tena, usinikere. Unataka kunijua mimi? Unataka kunijua? Unamwona yule? Ukimwona yule, yule ndio mimi, yule pale.